Paula akiingiwa kifua na marafiki zake, nazungumza wale wa marafiki wa Paula wamekuja kumtia moyo best friend yao Paula, huku akirusha vijembe kwenda kwa Fayma na Rayvanny kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu sehemu yoyote ile kwenye urafiki wa kweli kuna wale marafiki ambao wakiona rafiki yao umezidiwa nguvu, basi wanakuja pale kukugombelezea, kukutetea, kukutia moyo, lakini wengine wanaonunua kabisa ule ugomvi kwamba kaa pembeni, sisi tupambane na hili ligi ama hii vita ihamie kwetu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni mara tu baada ya Paula kuyapitia haya ambayo anayapitia kwa sasa. Kwa kweli Paula naweza nikasema yupo kwenye kipindi kigumu kweli kweli, licha ya kwamba Paula ni mtu wa kucheka tu, hata kama akiumia hauwezi ukamgundua kwa haraka. Ni hivyo tu amepaniki kwa kuposti posti hivyo vitu vyake, lakini unaona sio kwamba ametukana ama sio kwamba amekaripia ama nini, ni namna fulani tu ameweza kushare akionyesha bado ana raha, sio kwamba akionyesha bado ni kwamba analia ama ni nini kwa vitu ambavyo alikuwa akiviposti. Ni tofauti na watu wengine ambao wameachika ama wakiona maex zao wanawafanyia bana mambo mabaya mabaya, wanakuwa hawatamani hata kubaki tena mtandaoni ama kushuhudia yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Paula always ni mtu wa kusmile na hata haya ameweza kuyapokea tu vizuri. Licha ya kwamba kapaniki kidogo na hatuwezi kusema kwamba hajaumia, ila ndo vile kuumia watu tumetofautiana. Kuna wale wanaoumia na kuexpose kwamba mimi kweli nimeumia, kila mmoja anajua kwamba ameumia, lakini kuna yule ambaye ameumia lakini hani yupo, yani hawezi kuonyesha, unajua Yani kwamba hawezi kuonyesha kabisa, anavunga, yani anaumia moyoni moyoni na mambo mengine kama hayo. Kwa issue ambayo anaipitia Paula, na tumeona namna ambavyo Rayvanny ameweza tena mapema, amini siku ya jana kuweza kuendeleza maangamizi kwa Paula kwa kuendelea kumposti baby mama yake, kwa kuendelea kumposti Fayma kwenye page yake. Kwa jambo ambalo watu wameona kabisa kwamba Paula huko alipo inabidi awekewe ulinzi, ama sisi marafiki zake inabidi tumtie moyo bana, ili ajue kwamba tupo. Lakini kwa wale wote ambao wanamdisi, kwa wale wote ambao bana wamelivalia njuga ili jambo azifu ni wao, basi sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba Paula anakuwa vizuri. Sababu kwa vyovyote vile kuna watu walikuwa wanasema Paula hebu anyang'anywe hiyo simu kwa sababu tunaweza tukamkosa sasa hivi. Mambo kama haya unajua yakitokeaga, kuna ndo tunakutana na kesi mbalimbali, mara ajinyonga kisa wivu wa mapenzi, mara anywa sumu kisa wivu wa mapenzi, mara wamepigana visu kisa wivu wa mapenzi. Yaani kesi kama hizi huwa zinatokeaga tu kwa sababu hizi hapa, unaelewa. Kwa hiyo kuna watu ambao wameweza kumposti Paula na kumwandikia jumbe mbalimbali, wale watu wa karibu wa Paula, wale marafiki wa Paula, na hizo jumbe Paula amekuwa akiziposti kupitia kwenye, ama amekuwa akizishare kupitia kwenye Insta story yake. Kuna huyu hapa aliweka picha ya Paula ya jana, yani Paula alivyokuwa mbishi, ili muone kabisa kwamba hajatikisika wala hatetereki kwa yanayoendelea. Aliweza kuposti kabisa photoshoot mpya, photoshoot za kwenda mbele, yani picha za shule bana zimenyooka kweli kweli. Asa huyu hapa alimposti then akaandika, roho ya shemeji yangu mpya, shemeji popote ulipo, mi nimesha kupitisha. Paula, mi nawapenda we na shemeji yangu mpya. Yani ni kama ile kuwapa vidongo kwamba yani nyinyi mnafikiria kwamba Paula anaumia wakati yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine na anakula bata na anaenjoy, unafahamu. Kwa hapa ni kama amemposti Paula na kumsifia na kumwambia roho ya shemeji yangu mpya, popote ulipo mimi nimekupitisha bana, na akasema kwamba anawapenda. Paula akacomment kwenye hii posti hapa, then akaandika unajua wewe ni fala sana, alafu akacheka. Yani the way alivyomwambia hivi Paula kwamba anampenda kwa sababu ni roho ya mwanaume wake na mambo mengine kama hayo. Kwa anamwambia wewe ni fala sana, unajua kirafiki vile. Lakini kuna hii nyingine hapa, aliweza kumposti rafiki yake mwingine akaandika Pau Jeshi. Pau Jeshi, unafahamu siku hizi ni Paula Jeshi, eh? Sio Paula P Funk Majani, ni Paula Jeshi. Yani babake sikashamkubali kwamba wewe babangu ni Harmonize. Kwa ndo hivyo siku hizi ni mwendo wa Pau Jeshi, sio Paula Kajala. Kwa akaandika pale Pau Jeshi, afu akamtagi Paula. Paula akariposti ile alafu akacheka sana. Naona yani Paula kitendo cha kucheka yeye, jua kwamba ni ogopa sana kwamba unamuumiza mtu afu anacheka. Yaani unamuumiza mtu Unategemea kwamba ataumia, atalia, alafu unayemuumiza aonyeshe hata mambo ya kulia, bali anacheka. Kwa ni kama anakuzomea hivi ama anakuzodoa kwamba jitihada zako zimegonga mwamba, unaelewa eh? Na hivyo yani. Kuna huyu mwingine sasa ndo amekuja kufunika kabisa, akaandika, if you think she will get hurt then I'm sorry, she is a diva, she only think about her happiness. Yani hapa ni kama amemtupa hivi kijembe kwa nani, kwa Fayma, kwamba kama unafikiria Paula ataumia basi pole sana, yani we feel sorry for you, yani pole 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 na samahani sana tafadhali. Yani Paula ni mtu fulani hivi ambaye anafikiria zaidi furaha yake, kwamba hawezi akaumizwa na vitu kama hivyo. Pale unapotafuta pa kumpigia mwenzio ndo hapo hapo, yani ndo furaha yake, yani unaelewa eh? Yani ndo hapo hapo anaweza akakukomoe mwenyewe. Kwa hiyo kama unafikiria kwamba ataumia basi imekula kwako. Kwa hiyo ni kijembe kabisa kwenda kwa Fayma, kwa sababu mtu anapofanya hivi vitu, of course kurudiana sawa, mnaweza mkarudiana. Sasa kuposti posti huko ama nini, unajua kuna namna fulani wewe mwenyewe unatafuta tu kumuumiza mtu. Na mara nyingi sana hizi posti huku tunazozionaga ndo huwa zinaumiza zaidi. Rudianeni lakini msitape, ile msijitape, yani dunia nzima ijue ama ulimwengu mzima ujue. Yani hivyo ukifanya hivyo ni kwamba unataka kumuumiza zaidi yule mwingine. Kwa hiyo huyu anasema kwamba usitegemee kwamba Paula ataumia, wakati Paula ni mtu ambaye yani she only think about her happiness. Yani hivyo Paula jeshi. Kwa hiyo marafiki zake wamemkingia kifua kuonyesha kwamba hawezi kumwacha hata katika haya. Bana, hata katika haya bado wako na yeye na bado vile vile wanamsifia bana, kumwambia kwamba wewe ni roho ya shemeji yetu mpya. Na Paula si kwamba hayupo kwenye mahusiano, kwa sababu unakumbuka wimbo ule wa Harmonize ambao aliuplay Paula akiucheza, akiuimba na vitu vingine kama vile wa Deka. Kuna maneno mule ndani ni kama yani kuna maneno mule ndani ya kiimbo unajua kabisa kwamba Paula alichokimaanisha ni kwamba kuna namna fulani hivi anapata vitu vingi sana vizuri kwa huyo ambaye yuko naye sasa hivi kuliko kule alikotoka kwa Rayvanny. Kwa maana kwamba Rayvanny pengine alikuwa ni mbaili bana, maana ndo hivyo, mtoto wa kike sifa yake kuringa. Ona kina Konde Boy wanavyomwaga maninga, Kajala 1 and 2. Kwa ni wimbo ambao unaweza ukaona kama ameimba kikawaida, ila ni kama vijembe hivi, lakini ni ameonyesha kabisa kwamba amehamia upande wa jeshi huku kwenye mapesa na mambo mengine kama hayo. Nyie mambo haya anyway, mimi sijui, lakini ndo hivyo bana. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea, sijui yatafikia wapi, sijui yataishia wapi, na hatujui yataisha lini, ila kila siku story inazidi kuchukua picha mpya. Ni jana tu ndio iliweza kutokea haya mambo bana. Kuanzia asubuhi ni mtiririko tu wa story kama hizo, na Rayvanny akaona okay, isiwe shida, akaendelea kumposti Fayma bana, Fayma akiweka vi-emoji vya makopa, huku Paula akionekana kucheka tu na kutabasamu kuona kama ni mambo ya kitoto, hayaniumizi kichwa wala hayafanani na marafiki zake, naye nao wameungana naye katika kuhakikisha kwamba vitu vyote hivyo anavyovishuhudia is a nonsense. Hebu achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.